Umeshuhudia mvua nyingi ambayo inakithiri. Je, dini inatoa mwongozo gani katika swala kama hili? Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tupatie mwongozo wa dini katika hali kama hii.
Kuna dua Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba pindi mvua inapokuwa nyingi, alikuwa akisema Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala al-akami wadh-dhirabi wa butuni al-awdiyati wa manabiti ash-shajar. Alikuwa akisema Allahumma hawalaina wala alaina, e Mola, ielekeze hii mvua kwengine wala isiwe juu yetu, pale pindi mvua inapokuwa imekithiri. E Mola, usielekeze, ielekeze kwingine wala isikuwe ni yenye kutunyeshea sisi. Kisha akisema Allahumma ala al-akami, e Mola jalia yapate mvua hii ende katika sehemu ambapo nyasi inapomea, wadhirabi, na katika milima, wa butuni al-awdiya, na katika sehemu ya mito maji yanapoenda, wa manabiti shajar, na mahali ambapo miti inapomea. Kwa hivyo alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, e Mola, mvua hii ielekeze mahali ambapo itakuwa na manufaa, wala isiwe ni yenye kutunyeshea sisi, ikiendelea hivi tutaangamia. Kwa hivyo hiyo ndio dua nafikiri.
Naam, shukran za dhati. Tujaribu tukumbuke dua hii ili tufaidi.